Mwezi Septemba mwaka 2019. Karibu kwenye Mizizi ya Habari rasmi. Jina langu ni Chris Sambu na mfasiri katika lugha ya ishara ni Derek Nandiri. Na tukianza taarifa zetu ni kwamba watu 6 wameaga dunia huku wengine 9 wakijeruhiwa vibaya baada ya matatu kugongana ana kwa ana na lori eneo la Naivasha usiku wa kuamkia leo. Akithibitisha tukio hilo, naibu OCPD wa Naivasha John Kwasa amesema miili ya wafu ilisafirishwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha Naivasha, huku viongozi wakisema matuta barabarani yanafaa kuwezekwa ili kuboresha usafiri.
Jumamosi usiku eneo la Naivasha ilikumbwa na majonzi makuu kufuatia ajali iliyokatiza maisha ya watu 6 na kujeruhi wengine 9 vibaya sana. Ajali hiyo isiyojali ilifanyika eneo la Nyakairo, kilomita 15 kutoka mji wa Naivasha, baada ya lori kugongana na matatu, ambapo dereva wa lori na abiria watatu walifariki papo hapo.
Kuna gari ambayo ilikuwa ikielekea upande wa Nairobi, na katika hapa barabara ile ambayo iko hapa iko three ways, ambapo kuna climbing line. Wakati ile gari imefika hapa imeenda ku overtake, naye lori ilikuwa imetoka upande wa juu, naye pia ika overtake. Zikapatana katikati ya barabara ambapo line hiyo ilikuwa ya hiyo Nissan na imepoteza watu wanne ambao wamekufa hapa hapa, na pia lori, driver wa lori pia amekufa, na tunahuzunika sana.
Baadaye mmoja akaaga dunia huku wa sita akikata pumzi akipokea matibabu kwenye hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha.
Sasa hapa tungependa pawekwe bumps. Hizi bumps zishikane na zile ambazo ziliwekwa pale line pahali kulichomeka watu, na ziwekwa hizi ziliwekwa hapa Kinungi. Hapa pahali pawe na bumps. Kwa sababu hapa either watu wapigwe wanapotoka kwa hizi duka, kwa sababu upande wa juu hakuna duka, ama magari yakate brakes na yafanye accident. Hii hata huwezi kujua ni accident ya gapi. Sijui ni shetani gani alikuja akakampu hapa, ama ni roho gani mchafu aliwekwa hapa. Kwa hivyo the only thing tunaweza toa huyu roho mchafu hapa ni kuweka hizo bumps.
Msafara wa magari kwenye barabara kuu ya Nakuru Nairobi ulitatizwa huku polisi wakijifunga kibwebwe kuondoa mabaki ya magari athiriwa kuwezesha usafiri.
Wewe uko sasa, in fact uko sawa ukiwa hivyo.
Vilio kutoka kwa viongozi wa eneo hilo ni kuwa ipo haja ya kuwezeka matuta ili kupunguza kasi ya magari, hivyo kuboresha usalama. Laban Shaban, KUTV.